Ukitaka kwenda kuwatembelea wananchi wetu hawa lazima upite nchi jirani, nchi ya Burundi. Mheshimiwa Waziri alikuja Kigoma, ameshindwa kufika kuwatembelea wananchi wetu, na hiyo yote ni kwa kuwa hakuna barabara. Niombe wizara iweze kuangalia iwezekanavyo iwapelekee wananchi na hawa wajione ni sehemu ya nchi hii, waweze kuona ya kwamba na wao wanachangia kuijenga nchi ambayo na wao wanapata haki sawa.
Meneja wa TARURA kwenye bajeti yake ya barabara mwaka 2020 na 21 alikuwa na milioni 400 ya maendeleo Kigoma DC. Sasa tulisema awamu ya sita inaenda kufungua barabara za vijijini. Maana yake ndiyo hivi, katumia milioni 24 kwa hii barabara, lakini awamu ya sita imeweka kwenye bajeti ya maendeleo kwa ajili ya barabara za vijijini kwa jimbo la Kigoma tu bilioni 1 na milioni 500. Sasa angalieni tu kama milioni 24 zimeweza kufungua barabara hii kwa wakazi wa kata hii ya Ziwani, zinaenda kufungua barabara ngapi za vijijini? Wananchi hawa wasipate tena shida ya kupanda mitumbwi kufika Kigoma mjini, kwa sababu pia ajali zinatokea. Hii ndiyo serikali ya awamu ya sita. Tumeona milioni 24 imefungua tu hapa, bilioni 1 na milioni 500 inaenda kufungua vijiji vingapi vya Kigoma manispaa? Samia Suluhu Hassan oye!
Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoona hali halisi ilivyo, na kwa kweli tumewapigieni kelele ndani ya Bunge, tumesema usiku na mchana, kwa sababu sisi kama sisi wa vijijini siasa zetu ni barabara. Mheshimiwa Waziri, bila barabara hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo wananchi wetu wa kijiji hiki wanajishughulisha na uvuvi. Uvuvi wanauzia wapi? Lazima wapeleke mjini, lakini hakuna muundombinu. Lakini kama unavyoona hiyo milima pia tunaendelea na kata zingine. Huko mbele kuna kata mbili pia. Kuna kata ya Mwamgongo na kata ya Kagunga.
Zipi na nipi? Mwamgongo nili.